Hello watu wangu, ni ajeni. Ah, leo nimekuja na topic ingine hapa guys. I feel like guys, tuongelelee hii kitu inaitwa dry spell plus hii kitu unapata unatoka Kenya unakuja kwa nyumba ya Waiguru Waititu, Waititu anakufanyia hivi, sitaki kutaja hapa due to YouTube policy guidelines. Imagine, yani unatoka tu Kenya, tuongee tu vizuri, si eti huko Kenya tunadungwa sindano za kuondoa feelings, si eti huko Kenya kuna dawa tuna meza za kuondoa hizo ma feelings within those two years. Imagine, wachani niwape example yangu. Like for me, nilitoka Kenya, nilikuwa nimezoea tuatua. Ai, mi napenda tuatua, kwani nyinyi hampendi tuatua? Tuongee tu ukweli. So mimi nimefika hapa, nimemaliza like miezi 3, zile zinaitangwa probation period, zile zinakuanga na homesick, eh? Unaona? So unafika hapa, like for me huku kwangu hakuna Owino mkubwa, so ni baba na mama na tupacha tu tuwili tu Owino tudogo twa 10 years. So mimi si mnatusikia ndio uto tunaongea, wanacheza huko, Waititu na Waiguru wako hapa. So mimi naona tu, yani I'm just giving you an example, ama wacha niwapee na mtu mwingine, msikuje mkaniekelea maneno kama shangazi ya mataifa. So umekuja kwa hiyo nyumba, Waiguru wako, maybe Waiguru wako, si unajua hawa watu wanakuanga na shape smart size 8, yani unaelewa? Lakini kuna wengine wanakuanga hivyo, yani ni mtu tu hivyo. So unapata Waiguru wa hiyo nyumba ni shapeless, na wewe kitu imetoka Kenya, we Waititu hajawahi ona hiyo kitu kama hiyo, yani huku uko sawa ha? Huku nyuma uko sawa hmm? Nakuambia yani kila mahali unavutia. Waititu anakuja anachanganyikiwa na wewe, eh? Kidogo kidogo unaona anakuangalia, anakuangalia time yenye bibi yake hayuko, anakuangalia, anakuangalia, eh? Next time unashtukia pap ama pap. Hey, my friend, wachani tu tuongee kama watu wazima. Sisi ni team strong guys, you know these things. Tuko na team strong, tuko wengi Dubai, Qatar, Kuwait, ha? Iraq, wherever. Hata wenye wako Syria bado ni team strong. Lebanon wako pale. Tunaongelelea hii kitu kama watu wazima, eh? Yaani unaona tu ukipita, eh? Unajua wengine, eh? Thank God mimi sikupewa mali safi kama nyinyi. Mnaona mimi ni hapa tu, eh? Leo ni mimi bi msafara, so mimi ni hapa tu, mi nika 1TB. So kuna tule tumali safi tunatoka Kenya tunakuja hapa, yaani kamali safi kakipita hivi tu mbele ya Waititu, we Waititu unaona, Waititu ni kama anaumia huko ndani, aka nikiweza kapata, eh? Yani eh? Alafu guys, nikiwaambia kitu msikuwa mnaniambia nilijulia wapi, sawa? Mtu kama mimi nilikuwa nimesema hata hawa watu nipewe bure, mimi siwezi. Kwa nini? Hawa watu nilisikianga wanakuanga na toothpick. We msiniulize nilisikilia wapi. So hawa watu mimi nikipewa siwezi. Sasa hata watu hawajui kuromance. Kama ni hapa kwangu watu wanafanyananga kama kuku. Na mimi saa hiyo natakanga one good hour ya kuromance. Tunaongea tu kama watu wazima, msianze kunitusi ama kuniambia napenda sijui mapenzi, hapana. So mimi mtu kama mimi natakanga one hour ya kuromance ndio sasa pekejeni ianze. Ndio sasa pekejeni ianze. Na hapa like for hapa kwangu naonanga watu hata sekunde ijaisha washamaliza. Najiuliza mimi hata nikipewa hivyo, sitabidi tu tumetengana hiyo siku. Kwa hivyo guys, what I'm trying To tell you ni unaona ukikuja huku Gulf upate Waititu wako ni kama anakutaka. I understand some of our Kenyans ni mali safi, eh? Na uone Waititu ni kama anakutaka, eh? Kila saa ni kukuangalia, maybe anakupea tupesa tupesa. By the way, akikupea tupesa tupesa, usijaribu kuitikia uto tupesa tupesa, not unless akupee bibi yake akiwa, ama kama anataka kukuongezea mshahara, akuongezee mshahara bibi yake akiwa. Guys, kama unataka kuishi na hawa watu vizuri, usifanye vitu zako chini ya maji. Afadhali ukue hivi na Waiguru na ukue hivi na Waititu wako, kwa sababu the moment utakuwa hivi na Waititu wako, hey, that is when your Waiguru will notice that there is something going on. Kwa hivyo tukue very careful. Na kama unajua mimi siwezi ongelelea hizi manyumba zenye ziko na Owino wakubwa, unapata wako na 20, wako na 25 years. Lakini si mliona ile story ya Sara? Sijui niiweke hapa kwa comment section muone, ama ile yenye alikuwa anashikwa huku mpaka anashikwa huku, eh? Si mliona hiyo stories? Si mlisikia vile alituelezea? So imagine mimi, what I can tell you guys, eh? Yani akili zetu wacheni tuziache, wacheni tuache feelings zetu pale JKIA. Like for me, yani imagine mimi nikiachana na my boyfriend nikuja kuchukuana na hawa watu ambao wanafanya hiyo kitu ni kama kuku. Eh? Na ni kakitu kanatoshana. Msiniulize nilijulia hizo vitu wapi, lakini guys, si tunaongea tu, tunashauriana. Si pia nyinyi mtaniandikia hapa kwa comment section vile tunapaswa kuishi na hawa Waititu na hawa Waowino, hmm? Juu guys, imagine ni kakitu kanatoshana tu toothpick. Sasa hako kakitu ukipewa unapewa tu, imagine sekunde moja isha nini, mshamaliza. Like, na the moment utaonjesha Waititu wako, the moment ataanza kukutesa. Tumeona hata wengine wanajirecord na wewe kama kadama hujui kama unarekodiwa. The moment unafanya kama kosa hivi kinaumana. Alafu ujue huku ukilala na, yani tuseme tu rape case, ukipatikana na rape case, my friend, hii ni Saudi Arabia, wanakufanyanga hivi na kisu and your life is gone like that. Huku si kama Kenya, ukipatikana umeiba, ni kuiba ama ni kuiba, Wakamba, Waluhya. Yani, when you are found stealing at the Kingdom of Saudi Arabia, unakatangwa mkono, drr, mkono inaisha, mkono moja, drr, mkono unabaki hauna mkono. Kwa hivyo my friend, let us be very careful. Hata Waiguru, Waititu atakurecord na aseme ni wewe ulimrape. Utaambia watu nini, my friend? Utaambia watu nini? Kwa hivyo let us be very careful. Pesa ukipewa chini ya maji, kataa. Ukiona Waiguru akikuangalia angalia kila saa, wewe jishughulishe na mambo yako. Ukiona akikusmailia, kaa, look like a stone face. Don't entertain your Waititu. You better entertain your... Na guys, let me tell you, and I will always tell you this, guys. Uhusiano wako na wa Waarabu ni pesa tu peke yake. Hizi vitu zingine wachana nazo. Ulikuja hapa kutafuta pesa au kukuja hapa kutafuta mapenzi? Na you can imagine, saa zingine najiekanga tu kwa hizi viatu za Waiguru wangu. Nasema, na je, mimi ningekuwa na boch, alafu akuje waanze kufanya fanya vituko na bwanangu, ninaweza mfanyia nini, eh? Si unaweza mfukuza ama mfungishe, ama ukimpata red handed utajua tu venye utamfanya, si ndio?
Kwa hivyo guys, mimi Team Strong, I love you. Let us be one people and let's unite together, na in case kama kuna mtu ana shida tumsaidie mahali tuwezekanavyo. Mambo ya shangazi bado yameshinda kila mtu, kwa sababu tunaambiwa tu anaenda Kenya, anaenda Kenya. Kwa hivyo more update is coming. Kindly please don't forget to subscribe to our channel in case you are new to our channel, and don't forget to like the video and share. Mwah, I love you.